Lakini msimu tutakwenda kukutana tena kwa mara nyingine, timu tayari kwa imeshaungana, wataona timu ilivyo, watashindwa kuingiza timu uwanjani.
Huyo mtoto.
Refari anawabeba sana, refari mwenyewe anawabeba sana, timu yenyewe refari mwenyewe anawabeba sana.
Blaza, we dada. We, subiri. Wewe umekuja kuangalia mpira, umekuja kushinda.
Nenda zako huko.
Ubaya ubwege.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela, mbeleko nyingi, mbeleko nyingi, mpaka penalti mbili wametunyima penalti mbili.
Mashabiki wa Simba walikuwa wameanza kunenepa. Umesikia blaza? Nisikilize blaza. Yaani umesikia blaza? Tulia kwanza. Penalti mbili wapi? Nisikilize blaza. Yaani mimi hata niamshwe saa 9 za usiku. Yaani leo nishtuliwe.
Wewe vipi?
Yanga anacheza na Simba kesho na mkanda.
Watu wenyewe wanabebwa mbeleko nyingi.
Kabebwa na wewe.
Penalti mbili, Simba amenyimwa penalti mbili na bado anatengeneza timu.
Kabebwa na wewe.
Wanakaa mitaani wanaongelea Simba kwa sababu inatengeneza timu mpya. Tunawafunga goli 10.
Una jipya dada.
Mbona goli 10 hatujaiona? Goli 10 mbona hatujaziona?
Una jipya la kuongea.
Hawa ni salani, kelele nyingi, uchawi mwingi, ndumba nyingi. Hawana jipya. Hawana jipya. Goli yenyewe la offside.
Ligi inaanza tarehe 16. Hem, tuambie kwamba ushauri nini uongozi wa Simba?
Bwana kakulia. Mwambie ubaya ubwela.
Basi ongea wewe.
Mwambie ubaya ubwela.
Ongea wewe.
Endelea mama, endelea, endelea, endelea.
Wacha ongea.
Endelea.
Sisuse. Sisuse.
What is this?
Ubaya ubwela.
Ovyo kabisa. Sasa unahojiwa na waandishi wa habari unakimbia.
Amesusa.
Unatafuta nini?
Mwambie ubaya ubwela.
Yanga bwana kuifunga labda kocha wa timu ya taifa auvunje ukuta wa Yanga. Ndio Yanga utakuja kuifunga we Simba. Kwa sasa hivi ule ukuta ni wa timu ya taifa. Unaifungaje timu ya taifa? Uloge usiloge utakula chuma moja na refa utamsingizia bure. Wachezaji wote professional. Pacome umemwona baba? Mmemwona?
Umemuona?
Zouzoua umemwona? Sasa hiyo Baka umemwona Baka?
Wamemuona. Hatujamaliza wakina Baleke.
Mzee nisemeje? Yanga kuja kuifunga. Yanga kufungwa na Simba miaka 5 mbele.
Wanasema mmebebwa leo.
Asante sana. Tunashukuru kwa kweli, ushindi ni mnono. Kikubwa Simba ili kombe watalisikia tu. Kombe la kwanza Jangwani linakwenda.
Wanasema mmebebwa na goli lenyewe la offside.
Sasa jamani, mbona refa alikuwa upande wao muda wote? Hata ile goli la pili lilikuwa goli, lakini refa akasema offside.
La dume.
Azizi mpaka kasali anajua ni chuma. Alafu refa anatunyonga. Ilikuwa leo wamshukuru refa. Zilikuwa zinafika hamsa baba. Asante.
Refa wao, magoli yetu. Mpira, ila niwakumbushe tu wana Simba, ubaya ni ubwege. Ubaya ni ubwege.
Yaani nasema hivi, tabu leo iko pale pale.
Wakina Debora kazi yao ni kukatakata vitunguu, nyanya nyumbani. Usilete wakina Debora kwenye kazi za wanaume.
Tabu yao iko wapi?
Wakina Ibrahim Bacca ni wanaume, wakina Debora kazi yao ni kupika nyumbani.
Kweli baba.
Waambie Simba ni tawi letu, waulize. Simba imekuwa tawi letu.
Mimi naambia hivi, tabu bado iko pale pale. Tabu iko wapi? Iko pale pale. Na leo wamepitia cha moto, wenyewe uwanjani wamekiona, wamecheza na wamechezewa nje ndani. Mimi nimeshamaliza.